Karibu Tuzo Online.
Uhali gani na karibu sana. Kama wewe ni mgeni basi hujakosea, hapa ni mahali sahihi pa wewe kupata taarifa mbalimbali za michezo. Cha kufanya, bonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe ili uwe mwanafamilia kwa karibu yetu zaidi. Taarifa ambazo tunakusogezea kwa hivi sasa ni taarifa ambazo pengine hazitawapendeza sana mashabiki wengi wa Yanga ambao walikuwa wanatarajia makubwa kutoka kwa mwamba Tuisila Kisinda. Sasa ni kwamba Tuisila Kisinda alifanyiwa usajili siku ya mwisho ya deadline, na kwa mujibu wa klabu ya Yanga kupitia kwa Haji Manara, yeye anasema walipeleka majina 12 ikiwemo la Tuisila Kisinda. Nani walimtoa katika usajili ule? Kuna tetesi kwamba Kambole ilibidi aondolewe kutokana na kupata majeraha, wakawa wamewekwa pembeni na Yacouba Songne ili kusubiri pengine mwezi Januari kuna mtu atawapisha, lakini kwa sasa wao wakawa wamewekwa pembeni ili kumpisha Tuisila Kisinda. Sasa ngoja nikuletee taarifa hii. Moja ya taarifa kubwa sana ambayo ipo kwenye gazeti la Mwanaspoti leo inasema kwa kichwa kikubwa kabisa ikiwa mbele ya gazeti hili inasema TFF yampiga stop Kisinda, Yanga SC wacharuka, Kambole atajwa. Haji Manara amechukua hii taarifa kama ilivyo kutoka gazeti la Mwanaspoti na kuposti katika ukurasa wake wa Instagram, kisha kuweka maneno yafuatayo: kumzuia Tuisila Kisinda kucheza Yanga kwa sababu zisizokidhi masharti ya kikanuni ni mwendelezo wa uonevu dhidi yetu. Kosa lipo wapi wakati usajili wake umewahi kabla ya dirisha halijafungwa? Mwisho, lini klabu kupangiwa muda wa kuwasilisha majina ya usajili, iwe kwa mchezaji loko au foreigners? Kamati inayohusika na hadhi za wachezaji imekaa lini hadi katibu utoe hukumu? Tunafanya hivi vitu kumfurahisha nani? Kwa interest ya nani? Maswali haya ya Haji Manara. Kisha akaandika taarifa, wananchi, TFF bila sababu zenye mashiko imezuia usajili wa winga wetu Tuisila Kisinda kusajiliwa Yanga, ili hali tumewahi deadline ya mwisho ya kabla ya dirisha la usajili kufungwa. Klabu imewasilisha majina ya wachezaji 12 wa kigeni watakaocheza msimu ujao, jina la Tuisila likiwemo kabla dirisha lijafungwa. Wahi katibu ujipe jukumu la kamati ya hadhi za wachezaji na kuandika barua ya maamuzi. Kwa nini usisubiri maamuzi ya kamati? Uharaka wa nini? Hiki kiburi kimetoka wapi? Mnajisikiaje kila siku kuifanyia hivi Yanga? ITC anayo kawai deadline. Why mnatutendea hivi? Yanga imekuwa mnyonge nchi hii? No, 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 imezidi sasa. Kwa ilivyo ndiyo Tuisila hachezi hivyo na hatuna la kufanya, mamlaka ishaamua. Haya ni maneno mazito kwelikweli ya Haji Manara juu ya kile ambacho kimetokea kwenye sakata la usajili wa Tuisila Kisinda. Utakumbuka Tuisila Kisinda yeye alitangazwa siku ya mwisho kabisa ile ya usajili usiku ule, Yanga wakaamua kufanya yao kwa kumtambulisha rasmi kuwa mchezaji wao wakati dirisha likiwa limeenda kufungwa. Sasa mambo yamekuwaje? Kwa nini limekataliwa? Bado hatujapata taarifa rasmi kutoka TFF, lakini kama ulivyomsikia Haji Manara akitoa kwamba ni rasmi mchezaji huyo kazuiliwa kusajiliwa katika klabu hiyo licha ya kwamba amepeleka majina 12. Tuandikie maoni yako hapo chini. Je, kweli Yanga wanaonewa kama Manara anavyosema ama vinginevyo? Na kama bado hujasubscribe nikumbushe kusubscribe. Hii ni sehemu sahihi kwako kupata taarifa mbalimbali za michezo.